Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu na wale ambao si Waislamu, ninaanza kwa maamkizi mema, ninasema asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amani ya Mwenyezi Mungu na rehema zake na baraka zake ziwe kwa kila Muislamu. Sala na salamu zimwendee Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amani na baraka zote ziende kwa mtume wa Mungu ambaye ni wa mwisho, nabii wa ulimwengu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watukufu wa Kiislamu, kama kawaida yetu, chaneli yetu inatoa mambo mbalimbali, masala ya kijamii, ya kiimani na mambo muhimu yanayohusu maisha ya mwanadamu. Leo nataka nizungumzie swala hili. Kazi waliokuja kuifanya mitume kwa wanadamu ni kazi gani? Kwa sababu watu wengi sana tumekuwa tunafikiri kutokuitii serikali na kuwa ngangali katika tawala za kidunia ni maelekezo ya Mungu. Nimekuwa watu wakicomment kwa matusi, lakini bado naeleza mimi sina chuki na mtu. Kazi yangu ni kusamehe, na wote wanaonitukana mimi nawasamehe, lakini watakutana na msamaha wa Mungu, na siku haiko mbali watauona ukweli, kwa sababu situmii akili zangu kusema. Mwenyezi Mungu ametuletea mitume ambao ndio kioo na kigezo kwetu. Hizi tawala zilizopo zilikuwepo tawala mbaya kuliko hizi. Nitaanza na kipindi cha Nabii Musa. Hajawahi kutokea mtawala dhalim kama alivyokuwa Firauni. Watu wa historia ya dini wanasema Firauni aliposema yeye ni Mungu, alivyomwambia maneno haya Musa, Shetani alijitokeza, alimcheka, akamwambia, Firauni, mimi nimekufuru, lakini mwenzangu umezidi, umefikia kusema wewe Mungu. Yaani sawa kama vile wewe unazini na wewe unazini, wazinifu mmekutana, mwenzako anakuuliza umezini wanawake wangapi? Mimi bana, miaka kwa mwaka huu umeisha, nimezini wanawake 200. Mwenzako anakuambia, bora ya mimi bana, mimi ni watatu tu kwa mwaka mzima. Sasa Firauni alimcheka Musa, alimcheka Ibilisi alimcheka Firauni. Akamwambia mwenzangu umezidi, umefikia kiwango kibaya sana, mpaka unasema wewe ni Mungu. Hii kuonesha hapajawahi kutokea mtawala duniani toka dunia iumbwe aliyefikia ushenzi na ufedhuli na uhovyo kama wa Firauni laanatullahi alayhi ila yaumidin. Pamoja na ufedhuli wake Firauni, Mwenyezi Mungu akamleta Nabii Musa alayhi salatu wasalam, akamtolea na ndugu yake Haruni. Haruni alikuwa mpole sana, mpole sana Haruni. Musa alikuwa ni mkali sana, sio mkali kwa kudhulumu, yani mkali kwenye haki. Lakini Mungu akamwambia Musa, kwa mujibu wa vitabu vyote ukisoma Torati, ukisoma Qur'ani inaeleza hivyo hivyo. Mwenyezi Mungu alimwambia Musa, nenda kwa Farao. Wazungu wanamuita Farao, Waarabu Firauni. Ndio mtu mmoja. Na ile tukio limefanyika lote sehemu moja, Misri. Nabii Musa akaambiwa nenda kwa Farao ukamwambia aache kutesa wana wa Israeli, sio ukampindue, sio ukahamasishe maandamano, sio ukatangaze mapambano. Na haya mambo ya vyama vingi, demokrasia, nataka nikuelezeni wa Tanzania, huu ni mfumo wa wazungu kutaka kutugawa Afrika. Kwani kabla ya vyama vingi Afrika tulikuwa tuna maisha, tulikuwa na maisha, tunaelewana vizuri, tunakula na kunywa. Hebu ichukue serikali ya Mwalimu Nyerere kabla ya Nyerere, natoa mfano. Kabla ya Mwalimu Nyerere au kabla ya uhuru kulikuwa na vyama vingi nchini, viliondolewa, baadaye tukakaa bila vyama vingi, vikaja vikaletwa tena. Sasa fikiria pale wakati ule ambapo hatuna vyama vingi, tuliishi vipi? Mbona tuliheshimiana? Mwenye haki yake alipewa, aliyedhulumu atakutana na Mungu wake, na watu maisha yalienda.
Ukienda Saudi Arabia, ukienda Omani, ukienda Kuwait na Dubai ambayo tunaisifu na ndiko Waafrika wengi wanakimbilia kutafuta maisha, hawana demokrasia, hawana harakati zozote za kidemokrasia, lakini wana maisha kuliko sisi nchi za demokrasia. Nataka nikuelezeni muone namna gani mzungu alivyokuwa mjanja, anawatengenezea Waafrika matatizo. Wakati yeye mzungu anatengenezea demokrasia, yeye ndo katusababishia matatizo yote haya yote. Kongo ni yeye mzungu anawachunganisha Kongo, anakamata kundi moja na M23, anamtafuta Kibaraka, anakuwa anakuja anachukua mali za Kongo anapeleka kule. Alafu nyinyi mnakaa vyama vingi, atoke fulani, tutauana. Mkifikiri kwamba akitoka huyu akija huyu mtakuwa na maisha. Sasa katika misingi ya udini hakuna, kwa Mungu hakuna demokrasia. Watu ili walijue haya mambo ya demokrasia ni mambo ya kipagani. Mwenyezi Mungu ameleta kanuni na sheria na hukumu. Mtu akifanya hivi afanyiwe hivi basi. Na hata ukisoma sana vitabu vyote vya Mungu, alipowaleta mitume hakuwaleta waje wafanye demokrasia. Demokrasia ina maana wengi wape. Na ndio maana nikigombea mimi na mwenzangu, mimi nikishinda, hata kama mimi ni fedhuli, Mungu anilinde na ufedhuli, nitapewa tu kuongoza. Ndio demokrasia. Dini haiangalii hivyo. Dini inaangalia haki. Dini inaangalia haki tu basi. Hata kama umemdhulumu mtu mdogo kuliko wote, madam ni haki yake, ni haki, atapewa tu. Hata ule mtu awe ni mtwana, umpendi, lakini haki yake mpe. Ndio Uislamu na ndio dini na ndio kazi ya mitume. Sasa Mwenyezi Mungu akamleta Nabii Musa. Watu wengi bahati mbaya, nisimame hapa, wanafikiri hizi siasa zetu za kidunia au harakati tunamridhisha Mungu. Wallahi hatumridhishi Mungu hata siku moja, hatumridhishi Mungu hata siku moja, tumridhishi Mungu. Demokrasia sio misingi ya Mungu. Unaweza ukamkuta hata kiongozi wa dini anashabikia demokrasia, na yeye kiongozi wa dini anatembea na serikali na anatembea na viongozi wa kisiasa, anakwenda anashawishi watu wauane, yuko tayari kuunga mkono hata uasi, kama alivyokuwa yule Nangaa wa Kongo, ameunga mkono uasi, watu wanakufa bure. Mungu hahitaji demokrasia. Mungu hahitaji vyama vya siasa. Mungu anahitaji maisha ya kumwogopa Mwenyezi Mungu na kumhofu Mungu na kutenda haki. Basi asiyewasikia manabii na mitume na viongozi wa kidini atakwenda kupambana na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Atapambana na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Sasa watu wengi tunaposema hivi wanafikiri tunatengeneza ili kutisha watu. Hapana. Mimi siko huko kwenye dunia yenu. Nazungumzia dini. Musa aliambiwa na Mwenyezi Mungu aende kwa Firauni, akamwambia aache kudhulumu watu. Farao aache kuwatesa wana wa Israeli. Ila jambo moja tu alimwambia Mungu Nabii Musa. Kwanza alimwambia nenda kwa maneno laini mapole, yule ni mtawala na utawala ule nimempa mimi. Kwa nini Mungu akamwambia Musa nenda, ukifika kwa Firauni au Farao mwambie maneno ya kibabe, alafu mimi Mungu niko na wewe Musa, nitakusaidia. Mungu alishindwa kumsaidia mtume wake? Alikuwa anaweza. Lakini Mwenyezi Mungu akamwambia nenda ukamwambie tu aache kuchupa mipaka, lakini nenda kwa adabu, jua kwamba yule ni mtawala, na watu wako uambie neno moja tu.
Neno moja tukisoma katika Biblia, naanza na hiyo Kutoka 20 mstari wa kwanza. Someni huko kama mnayo. Alimwambia jambo moja tu. Moja tu ndio masharti ya Mungu. Msiwe na miungu mingine ila wanijue mimi Mungu mmoja. Wasifanye miungu mingine kuiabudu miungu ya uongo uongo. Waniabudu mimi Mwenyezi Mungu mmoja. Hilo ndio tamko Mungu anamwambia Musa, akawaambia wana wa Israeli na akamwambia Firauni aache kuwatesa Waisraeli. Musa alikwenda, walipambana, lakini Musa hakwenda kwa maandamano. Kazi ya kuangamiza sasa ilibaki ni kazi ya Mungu mwenyewe. Baada ya Musa kuwa ameondoa na Israeli, Firauni akamfuata ili Mungu amuoneshe kwamba Mungu anaweza, na alimpa mambo mengi pale, vyura kuzidi nyumbani kwake, maji kuwa damu, mambo mengi. Mwenyezi Mungu akamwangamiza Firauni na akasema tutauweka mwili wako kizazi mpaka kizazi kije kikuone, ili tupate mazingatio kwamba Mwenyezi Mungu yupo na aliweza kupambana na watu waovu. Lakini Musa kuandaa maandamano, Musa kuandaa uasi, Musa kutukana dola au serikali ya Firauni, alifata maelekezo ya Mungu. Kwa nini wewe binadamu wa sasa unashindwa kuangalia mitume hawa? Acha hiyo, njoo kwa Bwana Yesu Kristo. Kwa mujibu wa Wakristo tunamuita Isa bin Mariam. Ukiangalia Nabii Isa au Yesu alikuwa na wanafunzi 12. Katika wale wanafunzi 12 Yesu alitabiri mmoja wapo atanisaliti. Na walimfuatafuata sana Mayahudi ili wampime. Yesu akasema, ya Mungu mpeni Mungu, ya Kaisari mpeni Kaisari. Huwezi kutumikia mabwana wawili, Mungu na pesa, huwezi. Kama umechagua Mungu, mchague Mungu. Na hapa ndipo viongozi wengi wa dini tunachemka. Naomba mnisikilize kwa makini sana. Watu tutapoteza mwelekeo, tunajitia kwenye dhiki, kwenye tabu, gharama kubwa za maisha tunatengeneza kwa sababu hatufuati maelekezo ya Mungu. Ya Mungu mpeni Mungu, ya Kaisari mpeni Kaisari. Yesu aliwakuta watawala kina Herode. Aliwakuta kina Herode, watawala wabaya kabisa kabisa. Tena waliweka nadhiri, akizaliwa mtoto tunaua, kwa sababu atakuja kupindua ufalme wetu. Akizaliwa mtoto mwanaume tunaua. Watawala wa zamani. Mtawala wa sasa ukizaa mwanaume anakuja na anamzawadia na pesa na anamsomesha. Watawala wa sasa. Wa zamani walikuwa wakiwaua watoto wa kiume. Yesu anaenda kuambiwa unatafutwa na Herode ili uuawe. Mpaka siku moja Yesu binadamu kamuingia katika Biblia, kitabu cha Mathayo, Yesu akawaambia, kamwambieni yule mbweha, mimi nipo hapa kila siku nikihubiri lile neno. Kamtukana sasa Herode. Ubinadamu umemwingia Bwana Yesu. Lakini Yesu hakuwa mwanaharakati. Na hata sisi katika Uislamu hakuna neno harakati. Katika Uislamu kuna uchamungu, kuna ukweli na haki. Basi. Na mcha Mungu ni yule anafuata Qur'an na Sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika Uislamu hakuna neno harakati, kwa sababu harakati ni vurugu, na Uislamu umekataza vurugu. Uislamu ni dini ya amani, dini ya kuvumiliana, na ndio maana nimesema wanao comment kwa matusi kwangu mimi nimewasamehe. Kazi ya kiongozi wa Mungu ni kusamehe, ila watakutana na Mungu. Yale wanayonifanya mimi watakutana na Mungu, ila mimi nimesamehe, lakini sintosahau. Nimesamehe, lakini sintosahau, sababu sioni hatia yangu.
Sina hatia mbele ya Mungu wala mbele ya wanadamu. Ninafanya yale anayotaka Mungu. Yesu alikuwa na wanafunzi wake. Siku moja amekaa chakulani, akasema atanisaliti mmojawapo, alikataa. Yesu akasema ninayetoweza naye katika meza hii atamsaliti mwana wa Adamu. Yuda alikataa. Yesu akamwambia Petro, na wewe utanikana kabla jogoo kuwika. Nataka nikupeni mfano. Petro alisema sitokukana Bwana. Nataka nikuonesheni muone tawala zinavyotisha. Tawala zinavyotisha. Wakati sasa Mayahudi wanakuja kumkamata Yesu, wako kwenye bustani ya Gethsemane. Biblia inasema Yesu alilia mpaka mwili wake ulijaa damu, ulijaa jasho la damu. Akasujudu Yesu katika Mathayo 4:10 pale ukisoma. Akasema, Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Ile hofu ya ubinadamu Yesu imemjia. Tayari watu Mayahudi wanakuja kumkamata. Askari wanakuja wameshajikoki, watoto mjini wanasema wamevaa, wako tayari kumtia mikononi. Yesu anahamanika, ubinadamu mwingia, kuonesha dola inatisha. Na ndio maana kule Yesu alisema, Mungu pe Mungu, ya Kaisari mpe Kaisari. Huyo ni nabii anaongea na Mungu. Akasema, Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Kikombe hiki kiniepuke, sivyo nitakavyo mimi bali utakavyo wewe. Yesu anasema hivyo. Ikaenda walipotaka kuja kumkamata. Nimeanzia historia leo, nataka nichambue Biblia. Watu wasiseme ni Korani hiyo, naanza na Biblia. Wanafunzi wote walitawanyika, walikimbia. Wanafunzi wote wa Yesu walikimbia, mpaka Petro alikimbia mbio, anaogopa dola. Kabla ya yote Petro alichukua upanga akamkata Myahudi mmoja sikio. Yesu akachukua sikio akamuunga kama muujiza, na akamwambia Petro, rudisha upanga wako halani, kwa sababu imeandikwa anayetumia upanga atakufa kwa upanga. Wakamkamata. Walipomkamata wanampeleka kwa Pilato. Yesu wanampeleka kwa Pilato. Pilato kama vile judge ambaye akitoa judgment uwao na uwao, wachiwa na achiwa. Historia ni ndefu. Alipofikishwa kwa Pilato, mke wa Pilato alimwambia Yesu, huyu nimeota ni nabii, huyu mume wangu, usimhukumu chochote. Na Pilato alinawa maji akasema, ninanawa maji haya, sioni hatia yoyote ya kumhukumu huyu mtu, nendeni mkamhukumu nyinyi kwa torati yenu. Pilato ananawa, sioni hukumu ya kumhukumu huyu mtu, nendeni mkamhukumu kwenye torati yenu. Na kama mtamwaga damu yake huyu mtu, damu yake itakuwa juu yenu na juu ya vizazi vyenu vijavyo. Hiyo ni laana Yesu aliwaambia Mayahudi, wallahi, kama mkimuua huyu mtu au mkimwaga damu yake, kwa sababu huyu mtu ni nabii, damu yake, dhambi yake itakuwa juu yenu nyinyi na vizazi vyenu vijavyo. Angalieni Mayahudi wanavyoamanika, ile laana mpaka leo inawatafuna, wanaendelea kumwaga damu za watu zisizokuwa na hatia. Lakini ukirudi nyuma Petro walimfuata wale Mayahudi wakamwambia, wewe na Yesu ulikuwa pamoja na yule. Petro alikataa. Sasa mjui mtu yule. Lichukue hili tukio lipeleke na tukio lile la juzi kwa ndugu yangu mwanasiasa mmoja aliyekimbizwa kule. Walikimbia wote, walikuwa wakisema Elijah, Elijah. Walikimbia wote wakaingia kwenye nyumba, wengine hata kusema walikuwa wanashindwa, wanatetemeka. Ya Mungu mpe Mungu, ya Kaisari mpe Kaisari. Ya Mungu mpe Mungu, ya Kaisari mpe Kaisari. Mungu akuleta akutuambia sisi tuwe na harakati. Ni mambo ya wazungu haya.
Hakutuambia sisi tukae tunashawishi watu wapambane na mamlaka halali. Ni mambo ya wazungu. Mungu ndio mpa mtakaye na mnyima mtakaye. Qur'ani inatuthibitishia. Na Biblia inasema mamlaka zote zinatoka kwa Mungu. Kwa hiyo leo nataka nizungumze hili kidogo kwa ufupi. Ukienda kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume huyu katika mitume Mungu aliwapenda. Nabii huyu Mungu alimpenda na akampa neema kubwa sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuta tawala mbaya kuliko hizi. Waislamu waliwekwa detention, waliwekwa kizuizini, walisumbuliwa mpaka mtume akamwambia nendeni Ethiopia, Afrika, Habesh. Kuna mtawala anaitwa Najash, mtapata nusura kule. Najashi alikuwa ni mtu wa kitabu, ahlalu kitabi, mtu wa Injili na Torati. Alikuwa ni mwadilifu kabisa, hakudhulumu mtu, na alikuwa ni mtawala, na aliwanusuru maswahaba mpaka Mungu akashusha aya ndani ya Qur'an, Surati Maida sura ya 5 aya 82. Sababu nuzuri ya ile aya ni hii, ili tukio. Mwenyezi Mungu akasema utawakuta waliokuwa maadui kwa Waislamu ni Mayahudi na washirikina wasiokuwa na kitabu. Utawakuta walio karibu sana kwa Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo, kwa sababu miongoni mwao Wakristo wako wamchao Mungu, wakiona haki wanaifuata. Mungu alishusha aya hii kwa sababu ya mfalme Najash. Baada ya kuwa mtu wa kitabu alipokwenda maswahaba wa mtume akamwambia yuko mtume ameletwa na Mwenyezi Mungu. Najashi alimwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bila kumuona. Mungu alishusha aya hii. Na wanaviona wanatuambia katika watu waliokufa bila kumuona mtume ni Najash, na ndio peke yake mtume alisoma salati jeneza ghaibu. Ni yeye peke yake wanasema ndio alimsalia, lakini haijathibiti kwa watu wengine wasaliwe. Mtume alisaliwa huyu tu ghaibu. Nini tutaka kusema? Ni yote aliyofanywa mtume. Mtume wa Mungu hakuwa mwanaharakati wala kuhamasisha watu waandamane wala kumtukana mtu. Alifanywa mambo mabaya sana mtume, ambao mimi siwezi, watu hawezi kuvumilia. Watu wanaangalia haya, sijui fulani kafanywa hivi. Mtume wa Mungu siku moja anasali kamiminiwa mavi ya ngamia ruru mgongoni. Mtume anakufanya kitu maskini. Wallahi billahi mtume hakureact. Mtume wa Mungu, kuna mtu alikuwa anajisaidia haja kubwa mlangoni kwake, mtume wa Mungu anazoa. Na siku ambayo aliugua, mtume alikwenda kumwangalia yule bwana, mpaka alisema kweli ni mtume wa Mungu, hakuna mwanadamu anaweza kuvumilia haya. Mtume anafanya darasa, mtu anakuja anajisaidia haja ndogo msikitini, anakojoa, ashakumshi matusi. Mtume akumzuru yule mtu. Mtume amekwenda Taifa, amepigwa mawe, damu yake mtume wa Mungu isiyokuwa na hatia ili waliofanya hivyo nataka nikwenda kumaliza wote. Mtume akasema acha, watakuja watu wataniamini mimi, watakuamini wewe Mungu, wataniamini mimi ni mtume. Taifa iliyoko katika nchi ya Saudi Arabia. Mitume sifa yao walikuwa wanasamehe. Mtume amesimama katika vita vya Uhudi, vya Badr, Uhudi. Vita ya pili ya Waislamu ni vita vya Uhudi. Mtume alipigwa, kavunjwa meno, na wala mtume hakusimama kulani Allahumma lana fulani fi fulani ya rabbil alamin. Mtume hakufanya kazi ya kuangamiza, sio kazi ya mtume. Wao walisamehe, mtume wa Mungu alisamehe vita aliyokufa Hamza, waliuawa Waislamu, lakini mtume alimwachia Mungu kwa sababu yeye anafanya kazi ya Mungu. Hii ndio kazi ya Mungu waliofanya mitume na manabii, sio kazi ya kuja kupambana na dola. Sasa Mwenyezi Mungu akashusha aya surati Nur sura ya 24 aya 35. Mwenyezi Mungu akasema, Nitakufanyeni nyinyi kuwa makhalifa kama nilivyowafanya walioamini kabla yenu. Allah anatoa ahadi, atatufanya sisi kuwa viongozi, kuwa makhalifa kama nilivyowafanya waliokuwa kabla yenu. Lakini kuna sharti Mungu akaweka, ikiwa kama mtamwamini Mwenyezi Mungu kisha mkatenda vitendo vizuri, nitakusimamishieni dini yenu. Angalieni hapo Waislamu, pangalieni hapo. Kwa hiyo uongozi sio unaomba, uongozi unapewa na Mungu, unafanywa na Mungu kuwa khalifa. Nitakufanyeni kuwa makhalifa kama nilivyowafanya walioamini kabla yenu. Allah anaendelea mbele sema, ikiwa kama mtamcha, mtamwamini Mwenyezi Mungu kisha mkatenda vitendo vizuri. Kwa kazi yetu sisi waja wa Mungu ni kufanya vitendo vizuri, kumcha Mungu, alafu Mwenyezi Mungu atatuinua tuwe juu kuliko vyote, atatufanya sisi kuwa viongozi. Ikiwa kama, lakini kuna masharti, kama tutamwamini Mwenyezi Mungu, tukiamini tutende vitendo vizuri. Mwisho Mungu anasema nitakusimamishieni na dini yenu. Dini haisimamishwi na wewe wala na mimi. Dini inasimamishwa na Mungu mwenyewe. Sehemu yoyote ukiona dini haisimami, Waislamu bado hawajakuwa wa kweli. Wakiwa wa kweli Waislamu, dini inasimama yenyewe. Mungu anasimamisha dini. Hakuna mtu anaweza kupambana na Mungu. Leo imefikia mtu anajitabisha, anashinda na bunduki, anasema anapigania dini. Hapana. Hapana Sheikh, unakosea. Dini haipiganiwi hivyo unavyofikiri wewe. Kazi yetu sisi ni kupambana na nafsi zetu, kumcha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu dini atasimamisha tu. Matatizo yote ya njaa, umaskini, magharika na nini, wallahi na hapa ni maovu yetu, kwa sababu watu hawataki maamrisho ya Mungu. Laiti kama watu dunia nzima tungekuwa wacha Mungu, dunia isingekuwa na maskini, pasingekuwa na dhuluma, watu tungeishi kwa neema kabisa. Kila mwenye nacho angemhurumia mwenzie. Hakuna mtu angekubali kuwa na akaunti ya bilioni 10 20. Za nini hela zote hizo na umemwamini Mungu? Ungesaidia maskini. Hakuna mtu angekwepa kodi. Utakwepaje kodi wakati serikali inafanya uadilifu? Haimuonei mtu. Na wewe utakwepaje kodi wakati ni haki yako kulipa serikalini? Na serikalini hakuna anayeiba hata shilingi. Hata shilingi hawezi mtu kuiba, kwa sababu watu wote wamekinai, wanamwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Matatizo yote unaona mtu anaiba, mara mtu anataka apate cheo hiki, anataka urais, mara anataka ushehe mkuu. Shehe, haya yote ya nini? Uongozi anayetoa ni Mungu. Uongozi anagawa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio wewe brother. Wewe kazi yako ni kutenda mema tu basi. Wewe kazi yako ni kutenda matendo mema, sio kujiita mwanaharakati. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa mwanaharakati. Hakuwa mwanaharakati, yeye alikuwa ni mcha Mungu, anafuata maamrisho ya Mungu. Kwa kazi yetu kama Waislamu ni kumcha Mungu. Na hili neno mcha Mungu, mcha Mungu ni zito sana. Nimependa kusema haya leo kwa sababu watu wengi tumepotea. Watu wengi wanafikiri solution ya kuondoa matatizo ni kuingiza watu barabarani kuandamana, kutukanana mitandaoni, kuvunja heshima ya viongozi, kuvunja heshima ya viongozi wa dini, kuvunja heshima ya wahubiri wa dini, kuvunja heshima ya mashehe, kuwa msema ovyo, kutukana labda maaskofu, mapadri, yani kutukana viongozi wa serikali. Yani mtu anaona kwamba hiyo ndio wanaume, kumbe ndio unazidi kupotoka kabisa, unaharibu kabisa kabisa misingi ya kiimani. Hili nimeliweka wazi. Kamuulize shekhe yoyote au kiongozi yoyote wa kiroho, hata mchungaji wako, padri wako, nenda kamuulize, je, mifumo tulionayo Afrika ni mifumo ya kimungu? Uongo. Hii ni wazungu wanatutengenezea ili tuwane, wao wafaidike na nchi. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo Nimependa kusema haya. Naomba Mwenyezi Mungu ayathibitishe haya na tuondolee mitihani katika nchi zetu. Tuwe wa kweli na tuwe wamoja. Na Mungu atie hofu katika nyoyo za viongozi wetu katika nchi zetu. Awape imani viongozi wetu katika nchi zetu, wafanye uadilifu. Kwa sababu haiwezekani mtu umekuwa waziri au mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, au mtu umekuwa mbunge. Hebu fikiria mshahara wa mbunge anachukua milioni 17, milioni 15. Mbunge achukue milioni 15. Fikiria tu kwa akili tu ya kawaida. Mimi nazungumza imani, siko kwenye siasa. Mbunge mfano achukue milioni 15. Wakati jimboni kwake kuna watu hata Panadol hawezi kununua. Sasa kungekuwa na watu wacha Mungu au wabunge wote wangekuwa ni wacha Mungu, leo bado mbunge akienda jimboni anawadanganya na kusaidieni sana. Na hakuna mzee, usitudanganye watu, utusaidii. Sisi tumebaki tunamwangalia Mungu tu. Watu hawana dawa. Mtu anashindwa wallahi kutibiwa kwa kukosa shilingi 200,000 tu na anakufa. 200,000 tu. Ukienda Muhimbili hapo, mtu anakosa dawa kwa kukosa shilingi milioni 1, mbunge anakuchukua milioni 15. Hivi kwa akili ya kawaida huyu mtu angelikuwa na hofu ya Mungu, angekubali kweli kufanya mambo haya? Angekubali kuchukua hela zote hizi? Angesema hapana jamani, mimi mbunge kweli nitachukua milioni 5 kwa mwezi na nitosha, hii 10 yote naiachia serikali yangu ili ikusanye ipeleke madawa jimboni kwangu. Ndio. Ndio. Lakini kuonesha kwamba walimwengu hawapo hivyo kama mnavyofikiri. Viongozi wa dini, unaweza kushangaa kiongozi wa dini maisha yake kuliko hata waziri au kama waziri. Ana gari ya milioni 200, anaona ufahari. Ana nyumba ukiingia kama ikulu, yeye anaona ufahari. Anabadilisha magari, yeye anaona ufahari. Akaunti yake ukiisearch na mabilioni ya shilingi. Yaani anapaka ndege. Tena ajifanisha mimi na ndege mimi. Mimi mtumishi wa Mungu namiliki ndege. Brother, umeyapata wapi? Yesu alikuwa maskini. Mtume Muhammad hakuwa tajiri, alikuwa mtu wa kawaida tu maskini. Wewe haya unayapata wapi? Ukimwambia anakimbilia, oh, Yusuf, oh, Nabii Suleiman. Shekhe, sisi hatumfuati Suleiman, na wallahi katika vitu ambavyo baadhi hata Waislamu tunapotoka ni hivi. Ukimwambia mtu, oh, mbona Yusuf alikuwa hivi? Oh, mara Suleiman alikuwa tajiri. Shekhe, Ibrahim alikuwa. Sisi sio umma wa Suleimani wala Yusufu wala Ibrahim. Sisi ni kaumu, ni umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila tunalofanya kigezo kwetu ni Mtume Muhammad, sio Nabii Suleiman. Watu wake wameshapita Suleiman, lakini tunamheshimu, tunamkubali, tunampenda kwamba ni mtume wa Mungu, lakini sio kigezo kwetu. Mungu ameshasema, sema Muhammad, kama kweli nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu, waambie wao wakufuate wewe. Kwa mtume ndio kigezo kwetu, sio Suleimani. Wakristo, Yesu ndio kigezo kwao. Yesu ndio kigezo. Sikasema mimi ndimi njia ya kweli na uzima, si ndio mnamfuata Yesu? Yesu hakuwa tajiri, alikuwa maskini kabisa. Tena kasema hata mbweha wana pango, lakini mwana wa Adamu hana hata pa kuweka kichwa. Haya, huu utajiri kwa viongozi wa dini unatoka wapi? Nimependa leo nikumbushe hilo. Baada ya maisha haya kuna kufa. Na tukifa, kwa sisi Waislamu, labda Wakristo tutofautiana kwa masanduku na makaburi. Kaburi la tajiri kwa Wakristo tuwekwa tiles chini, tuwekwa tiles juu, hapigwi na mchanga, anawekewa mfuniko juu na anashushwa kwenye sanduku la gharama. Sisi Waislamu, sanda nitakayovaa mimi wallahi ndo anayovaa mfalme wa Saudia. Yule mfalme wa Saudia, si mnamuona alikuwa tajiri? Ni multi trillionaire yule. Lakini sanda anayovaa yeye ndo anayovaa mimi. Kaburi nalowekwa mimi ndio analowekwa yeye. Kuonesha mbele ya Mungu wote ni sawa. Mbona yule anamcha Mwenyezi Mungu basi. Wala Mungu angalie ufalme wa mtu siku ya kiyama na kufa kwako. Wala Mwenyezi Mungu haangalii cheo cha mtu. Na ndio maana siku ya kiyama Mwenyezi Mungu anasema atanadi, wako wapi wafalme, wako wapi watoto wa wafalme? Hapa atakuwa na mtoto wa mfalme wala mfalme Wala bwana mkubwa. Mbora ni anayemcha Mwenyezi Mungu. Kama mfalme alikuwa mbora, atakula mema ya nchi. Kama alikuwa muovu, atapata na malipo yake. Kwa hii ndio miongozo ya kidini, na tujue, tusifikiri kwamba kwa Mungu anaangalia ubabe wa mtu. Hapana. Mungu angalie elimu ya mtu wala ubabe wa mtu wala VIP ya mtu, hapana. Tusidanganye watu namna hiyo. Kwa hii nimeeleza ndio dini na ndio dini iliyokuwa kamili. Naomba usiache kusubscribe, kucomment na kulike na kushare channel ya Sheikh Mwaipopo. Utapata mambo mengi kwa kweli ya kukufanya nafsi yako ipate utulivu katika dunia na katika dini. Niwatakie mchana mwema, usiku mwema. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Usiache kusubscribe, kucomment, kulike na kushare channel yetu. Hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.